Kenya imeadhimisha siku ya kuzaliwa kwa watoto kabla wakati wao wa kuzaliwa kufika, huku mada ya mwaka huu ikiwa vitendo vidogo na athari kubwa na utunzaji wa haraka wa ngozi kwa kila mtoto. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ulimwengu unaposherehekea watoto wanaozaliwa kabla ya siku zao kufika, hospitali ya rufaa mjini Kakamega inasema inapokea watoto 40 kila mwezi, huku idadi hii ikitishia wahudumu kwa kutokana na ukosefu wa vyumba maalum vya kuweka watoto hao pamoja na vifaa vya kuwahifadhi, huku madaktari maalum wa kuwahudumia watoto hao pia ikiwapo wasiwasi maana ni wa idadi ndogo. Wakizungumza nje ya chumba cha kujifungulia cha akina mama hospitali ya rufaa ya Kakamega, waziri wa afya kaunti hiyo Bernard Wesonga anasema wanapata zaidi ya watoto 40 hospitalini humo, akisema idadi hiyo ni kubwa na sasa wangehitaji madaktari zaidi wa kuhudumia watoto wao.
Kakamega, we are seeing about 40 babies being born prematurely, and as population grows, the number is also increasing.
My name is Bernardine Angalusha. I'm born here in Kakamega. We're doing a medical camp and we come every year to partner with this program. So this year we have bought these little babies some clothes.
Msimamizi wa vyumba vya watoto ambao wanazaliwa kabla ya siku zao kufika anasema kuwa idadi hiyo inawalemea na sasa wanataka serikali ya kaunti ya Kakamega kuhakikisha maafisa wa kuhudumia watoto hao wawe ni wa kutosha. Anasema watoto wengi hutoka katika hospitali za kaunti huku akina mama wakiombwa kujifungua hospitalini ili kuzuia magonjwa ambayo huandama baadaye.
Infections. If you look at infection, their skin is not well developed as the main barrier to infections.
Wanasema wanao wanagonjeka kila mara kutokana na hali ngumu ya maisha, ukosefu wa lishe bora pamoja na dawa wanazofaa kupewa watoto wao. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.